لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، faqad faza almuttaqun. Allahumma ij'alna min almuttaqina, amina ya rabbal alamin. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa subhanahu ambaye ametuwafikisha kuidiriki Ijumaa hii ya leo tukiwa katika mazingira haya tuliokuwa nayo, lakini pia tunamtakia rehma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mtume ambaye ameletwa rehma kwa ulimwengu mzima, na kuhusieni pamoja nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mafanikio yetu katika dunia na akhira yapo katika kumcha Allah, na Bwana Mtume swalla sallam anatuambia ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Muogope Mwenyezi Mungu katika hali yoyote utakayokuwa nayo. Ukiwa tajiri ittaqillaha, ukiwa maskini ittaqillaha, ukiwa una elimu ittaqillaha, ukiwa ni mwanafunzi ittaqillaha, ukiwa una afya njema ittaqillaha, ukiwa unasumbuliwa na maradhi ittaqillaha, ukiwa kiongozi ittaqillaha, ukiwa mwenye kuongozwa ittaqillaha. Katika hali yoyote ile mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunahusiana kumcha Allah kwa sababu hakupatapo mwanadamu kuhusiwa usia uliokuwa bora kuliko kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio usia wa mwanzo tangu na tangu. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno mazuri. Lakini pia katika aya nyingine Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu inavyotakiwa kumcha na msife isipokuwa mmekuwa wacha Mungu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu. Kwa hiyo tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu, anwani yake inasema atadhkira, ukumbusho. Tunakumbushana. Ya kukumbushana yapo mengi lakini sisi tumeyachagua mambo sita yatusaidie katika kukumbuka. Lakini kabla ya kuyarudi hayo mambo sita, kwa nini tunakumbushana? Kwa sababu karibia yote yashazungumzwa na mashehe na wanawazuoni, yameandikwa, yakafanyiwa na mihadhara, isipokuwa tu sisi ni viumbe wenye kughafilika. Sasa tunakumbushana kwa sababu ukumbusho ni kitu chenye manufaa. Mwenyezi Mungu anatuambia fadhakir in nafa'ati dhikra, ukumbusho una faida na faida yake unamsaidia mwenye kuogopa. Na upande mwingine Mwenyezi Mungu anatuambia katika swala la ukumbusho huwa unawanufaisha watu wenye imani. Kwa hiyo tunakumbushana tupate kuzingatia. Pia Mwenyezi Mungu anatuambia kumbusha kwa kutumia Qur'ani.
Tamsaidia ule ukumbusho man yakhafu waid, yule mwenye kuogopa ule waadi wake wa kukutana na Mola wake. Sasa ikiwa mtu unakumbushwa na ikawa hupati mazingatio katika yale unayokumbushwa, inakuwa mfano wa yule mtu aliyeonwa na mmoja katika watu wema waliopita usingizini, aliota ndoto. Ndoto ile kuna matukio alipata kuyaona. Miongoni mwa hayo matukio alimuona mtu amekaa chini ya mto na maji yanatiririka kutoka juu yanapitia pale alipokuwepo yeye, na yeye yale maji anayanywa, lakini akawa analalamika, anapiga ukelele, anasema nina kiu, nina kiu, nina kiu. Ndoto hii yule bwana ilimshangaza. Alipoamka kutoka usingizini, akamfata mmoja katika wafasiri wa ndoto, akamhadithia, akamwambia ndoto hiyo inamaanisha kuna zama zitakuja, zama ambazo watu wataambiwa kila aina ya maneno kwa lugha tofauti tofauti na katika namna tofauti tofauti za kuwasilishiwa hayo maneno ya kukumbushwa, lakini yatakuwa si yenye kuwasaidia. Ndiyo mfano wa huyo mtu unayemwona anakunywa maji na analalamika nina kiu. Alipopata taawili ya hiyo ndoto, ukiichukua ile ndoto na maana yake na wakati wetu, inawezekana tunafanana kabisa au tunakaribia kufanana. Kila jambo leo jamii ya Kiislamu ishapata kutolewa waadhi wake, liwe la ndoa, liwe la mauti, liwe lolote liwalo, limeshazungumzwa katika hutuba, katika mihadhara, katika makongamano. Je, wewe mwenye kukumbushwa unanufaika? Unafaidika? Unabadilika? Ikiwa haubadiliki, maana yake ule ukumbusho kwako wewe haujakunufaisha, na kama haujakunufaisha, maana yake itakuwa moja kati ya mambo mawili: aidha wewe sio muumini wa kweli, au wewe haukumbuki kwamba mbele yako kuna kiyama. Mwenye kukumbuka akikumbushwa juu ya hayo, mara moja anakuwa ni mwenye kuzingatia. Mimi nikumbushe kupitia haya mambo sita ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idhmanu li sitan min anfusikum adhmannakumul janna. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nidhaminini mimi kutoka kwenu nyinyi mambo sita. Hayo mambo sita mkinidhamini mimi nitawadhamini nyinyi pepo. Maana yake Mtume swalla sallama atatudhamini, atakuwa mdhamana wetu ili tuipate pepo, lakini kwa sharti. Sharti lenyewe hayo mambo sita sisi tuyashike kweli kweli na tuishi nayo, itakuwa sababu ya Mtume na kutudhamini kwa Mungu siku ya Kiyama ili tuipate pepo. Na hayo mambo sita, la kwanza Bwana Mtume swalla sallam anasema usduqu idha hadathu, kuweni wa kweli katika mazungumzo yenu. Ukweli katika mazungumzo. Zama tulizokuwa nazo, ukweli umekuwa mdogo, umejificha sana. Uongo umechukua nafasi kubwa, kuanzia katika nyumba za ibada, maofisini, mitaani, kwenye ngazi ya familia, bali wakati mwingine mtu anaenda mbali zaidi, anaiongopea hadi nafsi yake. Na Mtume swalla sallam alipotutajia alama za mtu mnafiki, alisema moja katika hizo alama za mtu mnafiki, idha hadatha kadhaba, Anapokuwa anazungumza huwa anaongopa. Yaani mtu mnafiki alivyo, kuanzia asubuhi anapoamka mpaka jioni anapolala, hamalizi masaa 24 ambayo atakuwa hai akawa anaongea, isipokuwa atakuwa anaongopa. Moja katika maneno yake lazima ataongopa. Sasa kila mmoja ajiangalie mwenyewe ili tupate dhamana ya kudhaminiwa na Mtume siku ya Kiyama tuingie peponi. La kwanza, Bwana Mtume anatuambia usduku idha hadathtum, tuwe wa kweli katika kuongea kwetu. Kwa hiyo kila mmoja tunamkumbusha na tunakumbushana awe mkweli katika kuongea kwake. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu anatuambia balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua vizuri mwenyewe nafsi yake. Unajijua kama wewe ni mkweli au si mkweli. Ukija kwa watu wa siasa, wengi wao sio wakweli katika mazungumzo yao. Ukija katika watu wa media, vyombo vya habari, wengi wao wamekaa katika namna hiyo hiyo, hawana ukweli katika habari zao, na wengi wengi. Sasa ikiwa jamii imetawaliwa na watu ambao sio wa kweli, huo ni mtihani mkubwa sana. Sasa hili jambo la kwanza tunakumbushana, tuwe wa kweli katika mazungumzo. Faida gani tunapata tukiwa wa kweli katika mazungumzo? Na itaja hii aliyosema Mtume, Mtume atakudhamini wewe uipate pepo. Jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hili nalo tukilishika itakuwa sababu ya kudhaminiwa na Mtume pepo, na ndio ukumbusho naotaka tuondoke nao. Bwana Mtume anasema wasilu arhamakum, ungeni udugu wenu, ungeni udugu wenu. Na tunapozungumza udugu tunazungumza jambo kubwa, na udugu unaweza ukaugawa katika maeneo matatu. Kuna udugu wa nasaba wa kuzaliwa, lakini pia kuna udugu wa imani, almuslimu akhul muslim, na kuna udugu unaopatikana katika ndoa. Kuna wewe na familia yako mmeenda kuoa katika familia nyingine. Kwa hiyo baina ya wewe na hiyo familia mliokwenda kuoa kule tayari mnaunganisha udugu. Ndio ule Mwenyezi Mungu anatuambia wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Kwa hiyo kuunganisha udugu ni katika mambo ambayo itatupelekea kupata dhamana ya Mtume ili tuingie peponi siku ya Kiyama. Wapo watu wanaswali, lakini wao ndio sababu ya kukata udugu kwenye familia zao. Na kwa namna yake alivyo, ukisimuliwa na hao ambao wanaomuhusu, anaambia yule ni ustadhi kwenu, familia yake imemshinda, katukatakata mpaka hatuelewani. Na udugu ni katika vitu ambavyo siku ya Kiyama vitakuwa vinatamba, vinakwenda katika arshi, vinakuja katika uwanja wa hisabu, huku vinaomba dua, naambia Mwenyezi Mungu muunganishe katika rehema zako kila yule aliyetuunganisha duniani, na mkate katika rehema zako kila yule ambaye ametukata. Kwa hiyo kila aliyekata udugu amejikata mwenyewe katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila yule anayepambania udugu udumu, hakika huyo mtu anafanya jambo kubwa, kwa sababu Bwana Mtume anasema wasilu arhamakum, ungeni udugu wenu. Katika namna zote udugu unatakiwa uunganishwe, sio ukate. Miongoni mwa mambo yanayomsababishia mtu akose kalimatu tauhidi wakati wa kufa kwake, pamoja na yule mtu qati'u rahmi, mwenye kukata udugu. Kwa hiyo Mtume swalla sallama anatuambia wasilu arhamakum, ungeni udugu baina yenu. Hii ni miongoni mwa sababu zitakazotupelekea kudhaminiwa na Mtume siku ya Kiyama kuipata pepo. Tunakumbushana tupate kuzindukana na kutanabahi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuyasikia maneno yake na kuyafanyia kazi. Jambo la tatu, waghuddu min absarihim, anatuambia Bwana Mtume, waghuddu min absarikum, enamisheni macho yenu. Macho tuyainamishe, maana yake tuyahifadhi macho. Macho Mwenyezi Mungu ameyawekea pazia, sio kila kitu lazima ukiangalie. Vengine unatakiwa uinamishe macho, uyahifadhi macho yako yasiwe yenye kuangalia kila chenye kuangaliwa. Sahaba mmoja katika maswahaba wa Mtume swalla sallam anaitwa Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu. Ilitokea siku moja alipata kuona kisigino cha mwanamke ambaye sio mkewe. Alikaa msikitini siku tatu anafanya istighfar, anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa nini ameona kisigino cha mwanamke asiyekuwa mkewe. Vipi wewe na macho yako ushaona vingapi kwa mwanamke ambaye sio mkeo? Hata istighfari basi uleti, unaishia kusema Allah anajua kuumba wallahi. Maana yake tena unajikuta sheitani anakuchezea, anakusogeza mpaka unamtamani huyo ili ukafanye naye zinaa. Macho. Sasa jambo la tatu tunakumbushana litusaidie. Bwana Mtume anatuambia waghudhu min absarikum, inamisheni macho yenu. Kifanya jambo hilo itakuwa sababu ya kwenda kupata hifadhi kwa Allah na Mtume swalla sallama kutudhamini tuingie peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe haya tunayokumbushana yawe yenye kutusaidia katika nyoyo zetu na tubadilike katika maisha yetu ili tukaipate dhamana ya Mtume siku ya Kiyama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil mu'minin wal muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi al-karim al-wahhab hazama al-ahzab wa mursil al-habbab wa munzil al-kitab fi hawadithihi mukhtalifati al-asbab. Thumma salatu wa salamu ala khatim an-nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwani, usikum wa usi nafsi maratan ukhra bi taqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zanguni katika imani, tunahusiana kwa mara nyingine tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui ya khutba inazungumzia tadhkira, ukumbusho, na ukumbusho unawafaa wenye kuamini, na ukumbusho wetu unazingatia haya mambo sita ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuyaishi kwayo, ili yeye Bwana Mtume akatudhamini sisi pepo. Katika hutuba ya kwanza tumeyataja mambo matatu, na hutuba hii ya pili tumalizie mambo matatu ili tupate kuyazingatia. Na mara zote namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tunayoyazungumza yaweze kufika katika nyoyo zetu na yatusaidie kubadilika, kubeba uhalisia ule utakaotupelekea kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wahfadhu furujakum, Hifadhini tupu, hifadhini tupu zenu, wahfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu, hifadhini viungo vyenu vya siri. Kwa tafsiri fupi, jiepusheni na zinaa. Katika jambo ambalo hivi sasa limechukua nafasi kubwa kwenye maisha ya watu ni pamoja na hili jambo la uzinifu. Wapo watu sasa hivi ni maustadhi, ni mashehe, ni waalimu, lakini background zao huko nyuma wana skendo hizo za zinaa, wana watoto waliowapata katika njia ya zinaa, na wapo watu washa.